Ndugu waandishi, ifuatayo ni taarifa kutoka Azam FC. Klabu ya Azam FC inathibitisha kwamba jioni ya leo imepokea barua. Imepokea barua ambayo inaonekana ina maelezo kwamba imeandikwa na Salum Abakari akiomba kuachiwa, kuruhusiwa kuondoka klabuni. Barua hii inasikitisha sana kwa sababu kwanza ina vitu viwili ambavyo vinatia maswali mengi sana. Swala la kwanza ni kwamba leo ni tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2020, lakini barua imeandikwa tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2020. Kwa hiyo imeandikwa siku moja kabla. Ni bahati mbaya sana kwamba labda tumewahi kuipata kabla ya tarehe ambayo ilipangwa kutufikia, labda hivyo, lakini hilo sio jambo kubwa. Jambo kubwa ni kwamba barua hii imeletwa na mtu wa Yanga yule yule ambaye alikuwa akileta barua zile zingine za kumuulizia Salum Bakari kutaka kumnunua kutoka Yanga. Alileta barua ya kwanza kabisa ya Yanga ambayo alionyesha nia, akaleta barua ya pili ambayo ilikuwa ni kama ofa ambayo Yanga wameitoa kutaka kumnunua ya milioni 20, akaleta ya tatu ambayo ilikuwa na milioni 35, zote tulizikataa. Leo ameleta barua nyingine kwamba Salum Bakari anaomba kuondoka. Sasa hapa ndo kwenye shida ambako kama klabu tunasikitishwa sana na kitendo hiki, kwa sababu Salum Bakari ni mchezaji wetu, ana mkataba wa mwaka mmoja na sisi. Kama kaandika barua akitaka kuachwa, alitakiwa ailete yeye, sio mtu wa Yanga. Ina maana kwamba Yanga wamefanya mawasiliano na mchezaji wetu, kwa sababu mchezaji mwenye mkataba hasa wa mwaka mzima haruhusiwi kuongea na klabu nyingine, na klabu hairuhusiwi kufanya ushawishi wowote kwa mchezaji wa timu nyingine endapo na mkataba mrefu kiasi hiki. Ina maana kwamba Yanga walimapproach mchezaji wetu. Tumeongea na mchezaji mwenyewe amekataa, amesema hahusiki na hiyo barua, kwa na sisi tunamwamini mchezaji wetu. Kwa hiyo hapa maana yake ni kwamba Yanga wametengeneza hii barua. Sasa hii ni shida kubwa sana, kwa sababu kitaasisi inaonyesha ule uaminifu wa kitaasisi ni mdogo sana. Haiwezekani klabu yenye jina kubwa, hadhi kubwa na heshima kubwa kama ya Yanga ikaleta barua kwenye klabu nyingine, barua ya mchezaji wa klabu hiyo kuomba kuondoka. Kwa kweli hiki sio kitu kizuri sana, na ningependa kuwaomba kama klabu, tungependa kuomba Yanga watoke hadharani na kuomba radhi kwenye hili, kwa sababu sio jambo la kiungwana wala sio jambo la kiweledi kabisa katika mpira. Wakati mara ya kwanza walipoleta barua ya kuonesha nia, tuliwasifiwa sana kwamba wamefanya jambo la kiprofessional, kwa sababu klabu ya mpira inatakiwa ifanye hivyo. Haipaswi kuongea na mchezaji wa timu nyingine yoyote ambaye ana mkataba mrefu. Hata kama mkataba umebakia miezi 6, haipaswi kuongea naye bila taarifa ya klabu yenyewe. Hata kama Salum Abakari angebakisha miezi 6, walipaswa kwanza waanze kuongea, kutupa taarifa sisi kwamba wanataka kuongea naye. Lakini huyu ana mwaka mmoja mzima kabisa kwenye mkataba wake, bado hadi mwakani, hadi msimu wote unaoanza kuanza Septemba utakapoisha ndio atakapokuwa huru. Lakini wameleta wao barua ya mchezaji kwamba anaomba kuondoka. Sasa ina maana tena Yanga wanamwakilisha Salum Abakari. Hili ni jambo ambalo halipaswi kuacha hivi hivi. Tumesikitishwa sana kama klabu, na tuna safari ndefu sana ya mpira kuja kufikia kwenye mafanikio ambayo kama nchi tunayahitaji.